Zingatia mambo yafuatayo unapokuwa unajiandaa kuingia kwenye kikao, na hasa kama wewe ni mwongozaji wa kikao ama uko katika nafasi ya maamuzi. Kitu cha kwanza, hakikisha kwamba unapitia taarifa zote za nyuma kuhusiana na vikao vya nyuma, lakini unapitia taarifa za msingi ambazo unatakiwa kwenda kuziwasilisha katika kikao. Ikiwa wewe ndio mtoa taarifa ama kwa namna moja ama nyingine unatakiwa uchangie kitu katika mjadala ambao unaendelea, ni vizuri sana ukapitia taarifa zako ili uweze kuendana na wakati wa hali ya wakati huo. Inawezekana ukawa na taarifa za nyuma sana, lakini over recent kuna vitu vimebadilika sana. Kwa hivyo ni vizuri ukapitia taarifa za sasa ili zikupe kuwa na uelewa wa nini ambacho kinaendelea ndani ya taasisi au kampuni ambayo unakuwa unaiongoza. Kitu cha pili ambacho ni cha msingi ni tumia wataalam. Kama kuna mambo ni ya kitaalamu, inawezekana wewe ni mkurugenzi, wewe ni manager, kuna vitu ambavyo ni vya kitaalamu sana huvielewi. Ni vizuri kwa wakonzati hao watu wakueleweshe ili upate kuelewa. Usiende tu na ule uelewa wako ambao unao, alafu ukienda kwa watu wengine unaweza ukawa challenged, alafu ukajikuta umekuwa embarrassed na ikakutoa kabisa katika mudi ya kikao ama jambo ambalo unakwenda kulifanya. Kwa hivyo hakikisha unawatumia wataalam na wanakuelezea katika lugha ambayo unadhani unaweza ukaielewa. Kuna lugha za kitaalamu ambazo unaweza usielewe sana, lakini jaribu kuelekeza ili wakusaidie kwenye lugha ambayo unaweza ukaielewa, ikupe urahisi wa kuelewa lile jambo, sio kulikariri, kulielewa kwamba ni kitu gani kinazungumziwa. Na kunapokuwa na uwezekano kama haiwezekani kabisa wewe kuelewa hilo jambo, ni vizuri ukawatumia, ukaenda na hao wataalam, ili inapotakiwa kutoa ufafanuzi kwenye jambo husika, basi mtaalamu akakusaidia kuelezea jambo ambalo mnakusudia kulizungumzia. Itakusaidia sana unapokuwa kwenye kikao, ikarahisisha muda, lakini ikakupatia uwasilishaji mzuri wa mada ambayo inakuwa inaendelea mezani. Na eneo la tatu ambalo ni la msingi sana unapokuwa unajiandaa kwenda kwenye kikao ni ruhusu maoni. Chukua maoni kutoka kwenye watu ambao unafanya nao kazi, kwenye idara zingine, kwenye wafanyakazi wa kawaida. Kuna mambo ambayo yanawagusa wao wakati fulani unataka ukayawasilishe. Tumia maoni yao ya kupatia kutengeneza lile wasilisho lako vizuri. Usiende tu na mambo yako ya kufikirika. Unawezekana ukawa unafikiria vitu ambavyo wakati fulani vilishafanyiwa ufumbuzi au sio kipaumbele chao. Kama ni swala ambalo linagusa maslahi ya watu wengine, ni vizuri ukapata maoni kutoka kwao, wanalionaje lile jambo na nini wanadhani ilikuwa ni suluhisho. Alafu kutokana na hiyo unaweza sasa ukatengeneza taarifa fupi ambayo ikawasilishwa, lakini ukiwa umewasilisha mawazo ya watu wengine. Itakurahisisha kuwa na kikao kizuri, lakini na wasilisho lako linaweza kuheshimika sana kwa sababu umezingatia maoni na mahitaji ya watu wengine. Jambo la mwisho, ajili mtaalamu mshauri. Kama ni mambo unakuwa na mambo mengi sana, inawezekana wewe ni kiongozi mkubwa kwenye taasisi ama kampuni na una muda mwingi uko busy sana, upati muda wa kukutana na watu, upati muda wa kupitia ripoti, upati muda wa kufanya vitu vingi. Ukiwa na mtaalamu mshauri, huyu anaweza kuwa anafanya mambo kwa ajili yako, anapitia taarifa zote hizo, na wewe unapokutana naye anakupa tu briefing ya vile vitu kwamba bwana, kuna moja, kuna mbili, kuna tatu kinaendelea. Badala ya kuja kupitia maripoti mengi rundo namna hii, yeye anapitia zile alafu ana summarize, anakuletea bwana, kwa sasa tuko katika position hii na hii na hii na hii. Itakusaidia sana unapokuwa unaenda kwenye vikao ama majukumu mengine namna hiyo, unakwenda na wasilisho ambalo limekaa vizuri, lakini limeonekana ni professional zaidi kwa sababu umetumia njia nzuri katika kujiandaa. Haya ni mambo ya msingi sana kwa watu wote ambao kwenye mamlaka au nafasi fulani za kiongozi na wanakwenda kwenye vikao vya mara kwa mara ili kurahisisha vikao vyao vikawa vizuri na vikawa na matokeo mazuri. Ukiyazingatia haya yatakusaidia sana kuwa bora, lakini kusaidia kampuni yako na taasisi ambayo unaiongoza kuwa bora zaidi. Nifuatilie kupitia mitandao ya YouTube, Instagram na Facebook kwa jina la Daniel Ruhuro. Unapokuwa YouTube, subscribe kitufe ambacho kimeandikwa hapo chini ili usipitwe na video nyingine yoyote ambayo inafuata. The world is open, look closely.